Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ameweza kumdhalilisha na kuweza kumshambulia vibaya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na matamshi ya Raila Amolo Odinga kwamba spika wa bunge la kitaifa Masika anafanya makosa makubwa ya kuweza kuwasilisha miswada iliyopitishwa bungeni kwa Rais William Ruto. Kulingana na spika huyo wa bunge la kitaifa Masika Wetangula, ameweka wazi kwamba sasa Raila Amolo Odinga amevuka mipaka na ambapo anasema kwamba Raila amekosa heshima. Kulingana na Wetangula anasema kwamba sasa kuna shida Raila Amolo Odinga ama kuna shida Rais William Ruto anapofanya mkutano na Jaji Mkuu Martha Koome na pia na bunge la kitaifa, na ambapo sasa Moses Masika Wetangula anasema kwamba Raila Amolo Odinga amefanya makosa makubwa zaidi ya kuweza kuendelea kuishambulia serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na Wetangula anasema kwamba wakati ambapo kinara huyo wa Azimio la Umoja alipokuwa anahudumu kama waziri mkuu hapa nchini Kenya, alikuwa anashirikiana kwa ukaribu sana na Rais hayati Mwai Kibaki, na ambapo alikuwa anashirikiana kuweza kupitisha miswada mbalimbali. Lakini wakati huu, wakati ambapo Rais William Ruto anapojaribu kushirikiana na Wetangula, mambo yanakuwa tofauti. Kulingana na Wetangula anasema kwamba sasa Wakenya wanashukuru Mungu kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye si rais wa taifa la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Wetangula anasema ukweli kwamba sasa ile miswada ambayo inapitishwa bungeni inafaa iwasilishwe moja kwa moja kwa Rais William Ruto ili aweze kutia saini? Na wakati ambapo Raila Amolo Odinga anasema kwamba Wetangula anafaa kuweza kupinga baadhi ya miswada ambayo haisaidii Wakenya.